Tariq, kaka, wengi hatukudhani kama ungerudi na tabasamu lako tu ulilolizoea. Kila moyo unaodunda umeiona huruma iliyopo kwenye sauti yako ya unyenyekevu. Labda nafsi yako haijabeba majuto, ila jiulize, wamepata nini walioharibu sura yako yenye kuvutia kwa kiwango cha chuki usichostahili? Ni heri umekuja kuzungumza yote. Tayari mitaa ilishakutengenezea dhambi ya kula wake za watu usiohusika nayo hata chembe. Tariq, sio mwanzo tu, hata mwisho wako umebeba kilio kikubwa kwa ndugu na rafiki zako tunaokupenda. Sura yako sio ile tena kwa sababu ya wapuuzi wachache waliodhulumu muonekano wako. Kwao ilikuwa ni kisasi walichokijua madhara yake, kwako ukawa ni mwanzo wa maisha mengine usiyoyazoea. Ipo kauli nasema, adui unayemweza usimwachie Mungu. Hii ipo kinyume Tariq. Tayari walishashinda kwenye vita walioipanga bila chanzo cha kueleweka. Wewe mshtakie Maulana. Nyuma ya kila sauti yako iliyokosa chembe ya uongo ndio kuna kila dua ya asiyependezwa na kilichokutokea wewe. Usihuzunike tena Tariq. Waache wabaya wako waione nguvu ya kusutwa na nafsi jinsi inavyowatesa. Pole kwa kila changamoto inayokaribia kukuangusha kwenye ulingo usiomtaka mtu mwenye subira. Hongera kwa kusimama na kuongea tena Tariq, na Mungu wetu mwenye nguvu atakusimamia. Endelea kuomba, Mungu wetu sio maskini.